Hamjambo nyinyi nyote. Ni kitu gani hiki tunaona ulimwenguni leo? Watu wakiangaliana wao kwa wao. Kila mtu anamtazamia jirani yake, anataka kuiga mwenzake wa ujuzi fulani. Tunaona mtu anaogopa mwanadamu mwenzake. Tunaona watu wamekubaliana kuiga mtu fulani kama kiongozi wao. Tunaona watu wanaogopa na kuheshimu makubaliano ya walio wengi, kiasi kwamba hata kama wanaongea kimakosa lakini wamekubaliana kwenye hayo makosa. Huyu mmoja ambaye anayeona ukweli ataogopa kuweka ukweli wazi kwa sababu anaogopa kubaki peke yake. Tunaona watu wakiheshimiana wao kwa wao na kuketi kupanga namna ya kuishi ambayo ule mpango wa makubaliano ndio unaitwa msimamo wa kimaisha. Ni nini hiki kinachoendelea? Watu wakiogopana wao kwa wao, kuheshimiana wao kwa wao, kutazamana wao kwa wao, kupigana wao kwa wao, kila mtu akijionyesha kuwa aliye mwema, mkuu, mwenye nguvu zaidi kushinda wenzake. Hebu leo tuweze kupata undani wa hayo maneno kupitia kwa ujumbe wa ukweli kama alivyounena Bwana Mungu aliyeumba vitu vyote, ujumbe kwa jina la usihukumu. Mimi ni James Mutulu. Karibu. Sisi sote tunakubaliana kwamba kunaye muumba ambaye ananenwa hivi katika kitabu cha Mitume. Hebu tuweze kufungua pale na mkumbuke, sitayanena yaliyo ya kwangu, nitayanena yaliyoandika kwenye hiki kitabu kinachoitwa Biblia, ili mtu awawe yote asiwahi kufikiria na kusema kwamba Mutulu alikuwa anasema, maana mimi sikuandika Biblia. Mimi ni mtu aliyezaliwa juzi juzi, nikapata hichi kitabu kia miaka mingi. Kwa hivyo aliyekiandika ndiye ninayemfuatilia na ndiye ninayewapasha habari zake, ili mtu akitaka kunikosoa amkosoe yeye aliyekiandika, mtu akitaka kunisifu amsifu yeye, maana mimi ni mpasha habari, ni mjumbe kutoka kwa huyu aliyewatuma wale waliokiandika hiki kitabu. Basi hayo tukishayaelewa hayo, turudi kwenye maandiko katika Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa kuanzia 25, nikisoma hapo. Hapa ni wakati mjumbe wa Mungu kwa jina la Paulo alipotembelea eneo za Athena kule Ugiriki enzi zake, akapata watu wanao ibada za aina fulani, wamejenga, wameweka mabango ambayo yaliandikwa kwa Mungu, yaani wanaamini kwa Mungu fulani wasiyemjua, lakini wakionyesha ni kama huyu Mungu wasiyemjua anayemwabudu huja kwa njia ya ng'ombe, kwa njia ya mawe ama miti fulani, wanyama fulani. Basi Paulo akanena akitaka kudhihirisha jambo ambalo litatusaidia kuweka msingi wa huu ujumbe wa leo. Katika Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa kuanzia 10:25, Mungu anasema hivi, na nasema Mungu maana hili ni neno lake aliyewatuma wajumbe wake kuwafahamisha wanadamu wote mpango wake kuhusu maisha. Mstari wa 25 anasema, tuanze 24 tafadhali, nafikiri hiyo itasaidia kiasi. 24 inasema, Mungu aliyeumba ulimwengu na kila kitu kilichomo ni Mungu, ni Bwana wa mbingu na ardhi, na aishi ndani ya mawe yaliyotengenezwa na mikono ya wanadamu, wala atumikiwi na mikono ya wanadamu, ni kama amekosa chochote ama anahitaji msaada wowote kutoka kwa mwanadamu. Maana yeye mwenyewe ndiye awapaye wanadamu wote uhai na pumzi kwa kila kiumbe. Hivi ni kusema kwamba ijapokuwa watu wako hapa na pale wamejiweka kwenye kiwango cha kuonana wao kwa wao, kuhusiana wao kwa wao, kulaumiana wao kwa wao, kuwekeana mipango ya kimaisha wao kwa wao, hapa tunaambiwa kwamba kunaye Mungu ambaye hatutegemei sisi kwa mipango yake, hatutegemei sisi kwa chochote kile tunaweza jifikiria kwamba tunamsaidia afanye. Maana ni yeye aliyetuumba, ni yeye anayetupa uhai na chochote kile tulicho nacho kama mali yetu, kama nguvu zetu, kama ufahamu wetu, akili, chochote kile tulicho nacho katika huu uhai kinatokana na yeye. Kwa neno lingine, sisi ni viumbe wake. Kwa hiyo tukiendelea hapa, tuelewe kwamba kama kuna jambo ambalo linafaa kufuatiliwa, kama kuna namna ya mtu kusaidia mwenzake, kama kuna namna ya mtu kulinda mwenzake, kama kuna namna ya mtu kupenda ama kufundisha chochote kile, itakuwa ni ile namna ambaye amejifunza kwa Mungu, la sivyo ni uongo. Tumepatana ndugu zangu? Siyaneni yaliyo yangu na wala sitaki unitazame mimi, lakini yasikize maneno ninayoyanena, maana mimi ni mjumbe wa huyu Mungu aliyetumwa na Kristo Yesu kuendeleza ile injili aliyohubiri, ambayo hiyo injili ndiyo hii neno ninaowasomea. Maana amenena kwa kinywa cha Petro katika Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wake wa 25, akisema neno hili ambalo ndiyo neno la Bwana. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25. Neno hili ambalo ni neno la Bwana ladumu milele. Na hili neno ndiyo ile injili iliyohubiriwa kwenu. Kwa jinsi gani? Maana hili neno ni maelezo ya uhai wa Mungu. Na wewe na mimi tuliumbwa tuishi kama vile Mungu aishivyo. Maana Mwanzo 1:26 Mungu alisema, na tuumbe mwanadamu aliye kama sisi ili akaweze kuwa mtawala juu ya nchi. Kwa hiyo vile Mungu aishio milele ndivyo na maisha yake ni ya milele, Na ndiyo anayoyaeleza na kutufundisha kupitia kwa hili neno. Ndiyo sababu anasema hili neno ladumu milele kama Mungu adumuvyo milele. Ukisoma kwingine Waebrania 4:12 ni neno lililo hai. Maana Yohana 6:63 anaonyesha wasi wasi kwamba hili neno ndiye Roho, ni Kristo mwenyewe akisema, mjumbe wa pekee kutoka kwa Mungu. Hili neno ndiye Roho na ndiye uzima. Unaposhika neno na kulikubali na kuliishi, basi unashika uhai, unaishi kulingana na vile uliumbwa uishi, na utatimia kwenye wema, kwenye ushirika, kwenye hukumu ya haki, kwenye maisha yaliyo na huru mwingi sana. Tukiyaelewa hayo, turudi kwenye ujumbe wetu sasa. Ikiwa ndiyo hivyo, kuna jambo tunapaswa kuelewa hapo. Wanadamu wamejiwekea huo mpango wa kupitisha hukumu walioupanga wao wenyewe kwa wenyewe, kwamba mtu yoyote asiyetoshea ama kukubaliana na huo hukumu walioupitisha, yeye ni kama amelaaniwa, ni kama anatengwa na wanadamu wenzake, ni kama hata anafaa kuuawa, maana si mtu. Kwa nini akubaliani na mipango iliyokubalika na wanadamu wote? Na hii imeleta uoga mwingi kwa wale ambao Mungu anawafunulia huu ukweli wa maisha. Maana kwa kuogopa kwamba asitengwe, asipigwe, asidhulumiwe, asidharauliwe, asikuwe amekubalika na wengine na kuungwa mkono, basi wanajiepusha wasisimame katika kweli kwa ajili ya kukubalika, lakini kwa mioyo yao Mungu amewafunulia wakajua ukweli ulivyo. Basi ujumbe wa leo unataka kulete uwazi wa msimamo wa Mungu kwa wanadamu wote na kueleza maana yake ya maneno mengine watu wanaojifanya wacha Mungu wanaoyatumia kupotosha msimamo wa Mungu. Tuelewe jambo moja. Mungu anavyofundisha hapa katika neno lake, ameeleza kwamba neno lake ladumu milele, haibadiliki, haikosolewi, haiongezwi kitu ndani yake ama kupunguzwa. Ni aidha tuikubali kama anavyoieleza hapa ama tuikatae, lakini sio kubadilisha tukionyesha ni kama ati Roho wa Mungu amenionyesha, alafu unaongea kinyume cha maandiko. Huo ni uongo na unajithibitisha kuwa wewe nabii wa uongo. Kwa hivyo tutakachokisikiza hapa na kukifuatilia ni msimamo wa muumba wako, muumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo, akikuelekeza kwenye ile njia na namna ya kuhusiana sisi kwa sisi. Basi tulianza kushangaa, tunaogopana sisi kwa sisi, tunaabudiana sisi kwa sisi, tunaungana mikono sisi kwa sisi, tukisifiana na kufuatana, kuigana, tuna huyu anaiga yule, huyu anafuatilia yule, hawa wanasifu yule, huyu anataka kuwa kama yule, mimi nataka kufuatilia huyu, ndio naona ni mwema. Wakati tunafanya hayo yote, muumba wetu aliye Mungu na mwanzilishi wa maisha ako wapi? Na wauliza hivi, wakati tunaogopana sisi kwa sisi, Mungu wetu yuko wapi? Wakati tunaabudiana sisi kwa sisi, Mungu wetu yuko wapi? Wakati tunafundishana sisi kwa sisi, Mungu yuko wapi aliyetuumba, ambaye yeye peke yake ndiye ajuaye? Hebu tuje kwenye msingi kamili wa ujumbe, maana ujumbe wetu unasema usihukumu mwanadamu mwenzako. Lakini ili agizo kutoka kwa muumba wetu linatumika vibaya kupotosha ukweli wake, kudanganya wanadamu mpaka wanaanza kujiogopa. Maana kama alivyoonya Kristo Yesu, sasa hivi tunavyoongea, manabii wa uongo wamejaa duniani, watu wanaojionyesha kuwa ni wajumbe wake, lakini wanatumia jina lake, wakitumia maandiko kujipaka kama rangi kwa ajili ya kudanganya. Na katika hiyo hali wanachukua vifungu kama hivyo vinavyosema usihukumu, kujaribu kushurutisha wale, kushawishi wale wanaotaka kufuata ukweli wasiongee ukweli, ili waungane na wao na wawafuate kwenye huo uongo uliojipaka ngozi ya mwana kondoo. Najua wengi wetu hatujaelewa maana ya wanaojijifunika ngozi ya mwana kondoo ila hali ndani ni mbwa mwitu. Maana yake tunajua Yohana Injili sura ya kwanza mstari 29, mwana kondoo ni Kristo, mjumbe wa pekee aliyetoka kwa Mungu, aliyetuletea huu ukweli tunaouongea. Pasipo yeye amesema ukweli kabisa kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna awezaye kumfahamu Mungu ama kumkaribia Mungu asipopitia kwake. Maana yake asipofundishwa na yeye. Maana hakuna mwingine aliwahi kuwa mbinguni isipokuwa yeye. Hakuna mwingine aliwahi kuwa na Mungu isipokuwa yeye. Hakuna mwingine aliwahi sikia sauti ya Mungu isipokuwa yeye. Kwa hivyo mtu yoyote atakayelete ujumbe nje ya ule Kristo aliyelete ni muongo na ni nabii ya uongo. Nao ndio watu wanaotumia maandiko vibaya. Anachukua andiko, anatumia akili yake kujaribu kulitafsiri likubaliane na yale anayoyataka yeye mwenyewe. Na watu vipofu wasio na ufahamu wa maandiko wanamfuata kupotoka na kuliaibisha jina la Kristo. Kwa hiyo hapa tunakuja kwenye hukumu ya kweli na ufahamu wa kuweza kutofautisha kati ya manabii wa uongo na wajumbe wa kweli wa Mungu wanaonena alichokinena Kristo, ambaye alisema, ninachokinena si cha kwangu bali ni cha yeye aliyenituma. Tega masikio na ujichunguze moyo wako uone kama unachokiamini kujiita mfuasi wa Kristo ni hiki unachokisikia ama ni madhanio uliyoyapata kupitia kwa hao manabii wa uongo ambao wamejaa duniani wanaojionyesha kutumwa na Kristo. Basi hapa tumeona watu wakitumia maandiko vibaya, lakini tunataka kusikia Kristo mwenyewe kupitia kwa manabii, kupitia kwa mitume, ananena nini msimamo wa kweli kuhusu agizo la kwamba usihukumu. Kumbuka, kabla Mungu hajaumba hakujakuwa chochote kile, na hata mpaka wa sasa hakuna chochote isipokuwa kile aliumba, na mpaka milele hakutakuwa na kingine isipokuwa kile aliumba. Kwa hivyo tukifuatilia neno lake litatuongoza kufahamu kuhukumu kule kunaokatazwa ni kupi. Katika kitabu cha Yakobo, katika Yakobo sura ya 4, hebu tuende hapo tafadhali. Kumbuka umesimama mbele ya kioo cha Mungu cha pekee kinachokuona moyoni, Maana ndiye alikuumba. Na hapa ili neno unalolisikia anakueleza jinsi alivyokuumba, jinsi unapopaswa kuishi na utakapoishi hivyo mahali utakapoishia, yaani goli ya maisha itakuwa ni gani baada ya umeishi hivyo. Basi tukiendelea na kilele cha ujumbe, ananena hivi katika Yakobo 4:12. Tuanze 11 tafadhali, ndio tusipotoke. Ananena hivi: mtu awaye yote asiongee uovu kuhusu mwenzake, maana yeye aongeaye uovu kuhusu ndugu yake anakuwa hakimu wa ndugu yake. Anaongea uovu kinyume na amri ya Mungu na anajifanya kuwa hakimu wa amri za Mungu. Basi unapohukumu amri ya Mungu, unakuwa wewe sio mtendaji wa neno hilo, lakini ni hakimu. Ila Mungu anaeleza hivi, hakuna mtu mwingine yoyote anayeruhusa ya kuweka mpango wa kimaisha ama amri. Maana 12 ambacho ni kifungu tulitaka inasema hivi, maana mpaji muamrishi ama mpaji wa sheria ni mmoja tu ambaye ni Mungu aliyeumba vitu vyote, na hakimu wa kipekee ni Kristo yule aliyemtuma, maana alimpa mamlaka juu ya vyote awe ndiye mhukumu wa haki. Kwa hivyo anaendelea kushangaa, basi wewe unayetengeneza mipango yako, unaoshurutisha wanadamu wafuatilie yale unaoyaweka kama haki na kukusanya watu washurutishe wale wanaokataa mipango yako, anauliza wewe ni nani hata umuhukumu ndugu yako? Hapa tunashika nini, wandugu wapenzi? Ikiwa kuna msimamo ambao sisi sote tunapaswa kuufuatilia ni ule Mungu aliyeuweka, ambao tumeona yeye peke yake kama muumbaji wa kipekee, maana hakuna Mungu mwingine. Yeye peke yake ndiye anaye ruhusa ya kuweka sheria, na hiyo sheria ndiyo inayotumika kama hukumu. Maana imenenwa mahali kuhusu hii sheria katika Mithali. Hebu tuende hapo tafadhali, katika Mithali 3 na mstari wake wa 3. Mungu anainena hii sheria kama hivi: mwanangu, usisahau mafundisho yangu, lakini yaweke moyoni na ushike amri zangu, maana sitakupa urefu wa siku na wingi wa miaka ya maisha na wingi wa ufanisi na wema. Ni kwa nini? Katika mstari wa 18 papo anasema, maana hii sheria ndiyo mti wa uhai ama mti wa uzima kwa wale wasishikao na wale wasishikiayo sana. Sura ya 4 mstari wa 22 anasema, maana hizi amri ni uhai kwa yule azishikayo na uponyaji wa mwili wake. Hii ndiyo sababu tunasema hukumu ya Mungu ambao ni hizi amri ndizo ambazo zikitumika kukuhukumu wewe, ndio zinazopaswa kukushurutisha ubadilike, ama zinazopaswa kukuthibitisha uendelee katika huo msimamo, na sio kitu kingine nje ya hapo. Kumbuka jambo lingine katika Warumi 14 mstari wake wa 12. Twende hapo tafadhali, na usichoke kusoma, maanake hatutaki mtu yoyote akifikiria kwamba Mtulu alikuwa anasema, muumba wako anasema. Lakini naelewa vizuri sana kwamba neno ninaloliongea hapa si la kila mtu. Kumbuka, hakuna kituo chochote cha elimu cha dunia hii kinachofundisha maisha ya Mungu. Iwe ni ya kithiolojia, ni makundi ya makanisa, ni nini. Hakuna kituo chochote cha kielimu kinachoweza kufundisha hiyo neno unalolisikia ambalo ni ili liliandikwa. Kwa sababu gani nasema hayo? Tunachokiongea sio cha ulimwengu huu. Paulo aliyepewa na Roho kunena alisema kwamba tunahubiri kuhusu ulimwengu ujao, sio maisha ya sasa. Huu ulimwengu hauwezi kukubali hii Injili, maana imejengwa juu ya misingi ya kiroho na haiwezi kueleweka kwa misingi ya kimwili. Na mtu mwenye akili ya kimwili huwa anachukia sana hii neno, maana Warumi 8 mstari wa 7 anasema ni uadui kwa mtu anayefikiria kimwili. Ndio naona watu wengi hawapendi Biblia, lakini ndiyo hukumu ya haki, hukumu ya Mungu. Na Mungu anasema hivi, na naongea kwa wale wenye masikio ya kusikia. Warumi 14 mstari wake wa 11, 12. Bwana asema hivi, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utakiri, utaimba sifa kwa Mungu, na kila mtu atatoa hukumu yake, yaani hesabu ya matendo yake mbele ya Mungu. Maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu. Kuna jambo hapo ambayo hatulielewi. Mungu atatumia njia gani ama sheria gani kuhukumu, ambayo ndiyo hata wa sasa inaendelea kuhukumu wale wanaomcha, wale waliojikana kumfuata yeye? Anatumia njia gani? Twende katika Warumi tena sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Kumbuka, wote walioandika maandiko walinena sio kwa ujuzi wa akili zao, sio kwa hekima walioisomea shule fulani, ati mimi nina PhD, sijui nina master, sijui nina degree. Hapana. Watu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa, wakijawa na Roho Mtakatifu. Na hii ndiyo sababu mtu awaye yote akijaribu kutafsiri maandiko kwa akili yake fupi, anayapotosha, na hiyo ndiyo iliachilia kukuwa na makundi mengi, kila kundi ikijiita kanisa, lakini wanatofautiana. Kwani Mungu ni Mungu wa farakano? Mungu hajaanzisha kundi lolote mahali popote pale. Wanadamu wakipotoka wakutumia maandiko vibaya kwa kujaribu kuyatafsiri na akili za kimwili, walilete farakano sawa sawa na ulimwengu ulivyo. Mimi nawaambia habari za Mungu mmoja, sheria yake moja, andiko lake moja, Roho wake mmoja, imani moja, uhai mmoja, Kristo mmoja, kundi moja la wale wanaoamini na waliojikabidhi kwake, awaombe wafanane na yeye. Nje ya hapo, mimi sielewi na sineni kuhusu hayo mnaoyaona, na nena kuhusu hayo unaoyasikia, ambayo ukiyatenda utathibitisha kwamba ninanena ya Mungu ama ni mawazo yangu. Warumi sura ya kwanza mstari wake wa 24 na 25.
Kwa hivyo Mungu, sore, ni Yakobo 1, kidogo akili imenibeba. Yakobo sura ya kwanza 24 na 25. Nasema, kwa sababu yule aangaliaye katika kioo. Hebu tuanze 23. Maana mtu awaye yote aisikiaye neno la Mungu na asiyetende, ambayo tunaongea mambo ya sheria za Mungu, amri ya Mungu ndio hii neno na ndio uhai wako. Mtu yoyote aisikiaye neno la Mungu na asitende, amefananishwa na mtu aliyesimama mbele ya kioo akaangalia uso wake. Akaangalia uso wake. 24. Anajiangalia, anaona alivyo, lakini anapotoka kwa hiyo kioo hivi haraka, kwa muda mfupi tu anajisahau alivyokuwa anajiangalia. Lakini yule ajiangaliaye ndani ya hii sheria kamilifu ya Mungu kama kioo ya moyo, yaani maana Mungu ndiye akujuaye, Mungu anakueleza vile alivyokuumba kupitia kwa hili neno. Kwa ule yule ajichunguzaye moyo wake kulingana na yale Mungu anayefundisha na kuendelea kuyatenda, huyu asiwe mtu wa kusikia na kusahau, ila kuyatenda, huyu ndiye aliyebarikiwa na atakayehesabiwa haki mbele ya Mungu. Hii inasema nini? Nathibitisha kwamba hii sheria ambayo ni neno unayesikia ndiye Mungu anayetumia kuhukumu mwanadamu kwa kuishika, maana ni neno la haki, ni neno kamilifu, ni neno la kiroho, ni neno lidumuo milele. Unapoishika, Mungu anakuhesabia haki. Unapoikataa, Mungu anakuhesabia mwenye makosa na umelaaniwa. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye ujumbe wenyewe, ni lini inakuwa kwamba usihukumu, usilaani, maana ni kazi ya Mungu. Mimi kama aliyetumwa na Mungu katika Kristo Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni haya maandiko ninayokusomea, nimetumwa kuwatangazia hukumu ya Mungu, si yangu. Na ndiyo sababu nawasomea maandiko ili kama wewe umepewa kufahamu na una masikio ya kusikia, usikie hukumu ya Mungu, ujipime moyoni wako na ujisawasishe kulingana na vile neno inavyosema. Mimi nimetumwa kwa kanisa la Mungu. Na ni kwa nini nasema hivyo? Ulimwengu wa leo umejengwa juu ya msingi ya huu mwili. Mwili ambao hauwezi kuyapokea maandiko, hauwezi kuyaelewa mambo ya kiroho. Maana Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 9 tunaongea neno la siri ambayo ukisoma mstari wa 10 hapo anasema hujulikana tu kwa ufunuo kupitia kwa nguvu za Roho wa Mungu. Maana hakuna mtu awezaje kujua Roho wa Mungu, moyo wa Mungu isipokuwa Roho ya Mungu iliye ndani yake. Kwa hivyo Mungu asipokupa Roho yake takatifu iingie katika moyo wako kukupa ufahamu wa mambo ya Mungu, hakuna mtu wa kimwili anayeweza kuelewa. Kumbuka Petro akimuuliza Kristo, kwa nini unaongea na sisi kwa fumbo na methali? Kwa nini unaongea na ulimwengu kwa fumbo na methali, lakini sisi unatuambia wasi wasi ama kinaganaga? Kristo alimwambiaje? Hii siri ya ufalme wa Mungu imepeanwa kwenu kuelewa, lakini kwa hawa bado.
Kumaanisha nini? Kabla Mungu hajafungua akili yako kuyaelewa maandiko ya kiroho, huwezi kuyafahamu. Lakini manabii wa uongo wakija wakijifanya kuyafahamu, wameyapotosha, wameyakosesha na kuonyesha neno la Mungu kama linadanganya. Maana wengi wao wanaowafuata wako sawa sawa na ulimwengu, hawabadiliki na wanapinga neno wakiitumia kama ngao ya kujificha. Unataka kutoka kwa hilo giza? Elewa basi, Mungu anapitisha hukumu wake kwa njia ya hili neno. Hili neno ndiyo katiba ya Mungu, ndiyo uhai wa Mungu, na ndiyo kwa kuishi utakuwa umeishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa kuipuuza utakuwa umeishi kulingana na mapenzi ya kishetani. Maana shetani peke yake ndiyo mpinzani wa ukweli wa Mungu. Kwa hivyo, tukirudi sasa kwenye mpango wa wanadamu, hawa manabii wa uongo wanatumia neno la Mungu vibaya kupinga wale waliotumwa na Mungu kuwajulisha hukumu ya Mungu. Hili neno linawajia litaeleweka tu kwa wale walio wa kanisa la Mungu, na Mungu anaileta kwako kwa sababu gani? Mungu sasa hivi hauhukumu ulimwengu. Mungu sasa hivi analihukumu kanisa. Kanisa la Mungu sasa hivi, na ni wale tu waliopewa huu ufahamu. Kumbuka, kanisa sio kundi la wanadamu. Kanisa sio watu waliopanga kwamba tuwe na ushirika. Kanisa sio mjengo. Kanisa ni mwanadamu aliyeusikia huu ujumbe, akajiona mkosaji, akaamua kubadilika, ambao ndio kunaitwa kutubu, na akapuuza, akajikana kama Kristo alivyosema, na akaanza upya kufundishwa na Mungu, akiumbika uhaki ambao ndio unaelezwa na hii neno. Hiyo kitendo ya kuwacha kiulimwengu na tabia zake na kugeuka kuanza kufuata uungu na tabia zake ndiko kunakomfanya mtu kuwa kanisa. Kwa maelezo zaidi tembelea YouTube studio yetu @jmutulu, na hapo usikize fundisho linalouliza kanisa ni nini, utapata maelezo zaidi. Lakini kwa sasa tunapitia juu juu tu, nitaka kuwakumbusha. Kwa hivyo Mungu ananena katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 7. Anasema hivi, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, mwisho wa mambo yote uko umekaribia. Kwa hiyo endeleeni kukaa wasafi na mwenye akili ziko wazi mkiomba. Maana 17, kwa nini? Maana wakati umekuja ambao hukumu ya Mungu imeanza katika nyumba yake. Nyumba ya Mungu ni gani? Ni wale ambao amewaita katika Kristo Yesu, wanaoishi na kutembea kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ambaye tukitazama mahali katika Petro 16:13, Roho Takatifu ya Mungu inakuongoza katika neno lake, not nje, sio nje ya neno lake. Kwa hivyo asema hukumu ya Mungu imeanza kwa wale aliowaita katika Kristo Yesu, ambao ndio nyumba yake. Hii ni hukumu gani inayosomwa mbele yako, ambayo ndio bado hukumu itakayosomwa mbele ya wale watakaotawaliwa na mitume miaka 1000 katika hiyo siku ufalme ukiingia? Ni ili neno unalolisikia. Maana Kristo akiyathibitisha hayo alinena katika Injili ya Yohana. Hebu tuende hapo tafadhali. Na nawaambia, nanena maneno ambayo si ya kwangu, ili ukitaka kuyapuuza ujue unapuuza Mungu, na utakapoyakataa unakataa hukumu ya haki. Na hili neno Kristo alisemaje? Watu wakisema sisi ni wa Musa, sijui sisi na masheria, hawakuelewa hiyo sheria ni uhai wa Mungu, na kama wangelikuwa wanaishika ingewabadilisha wawe na tabia sawa na hiyo sheria. Basi Kristo akawajibu akawaambia, Yohana Injili sura ya 5 mstari wake wa 40 na kuanzia 5. Anaambia Wayahudi walikuwa wanamshtaki kwamba anamkana Mungu nini, akawaambia mstari wa 45, nyinyi msifikirie ati mimi nawashtaki mbele ya Baba yangu. Musa mwenyewe mnayejifanya kumtii na kumfuata ndiye atakayewashtaki. Kama mngelimwamini Musa, mngeliniamini na mimi. Maana hiyo sheria mnayoisema kwamba mnashika sheria ya Musa inaongea kunihusu mimi. Basi kama hamukutii maandishi yake, mtawezaje kuamini maneno yangu? Anasema nini? Sio mimi na wahukumu, ili neno mnaojifanya kuifuata ndilo hukumu ya Mungu ya haki, na ndio ukijiangalia nayo kwa moyo wako utaweza thibitisha kama wewe ni mwenye haki, ambao ukiangalia hapo sio mjumbe mimi ninaye kuhukumu. Mungu aliyekuita katika Kristo Yesu ndiye anaokufungua moyo wako ufahamu ukweli wake ambao ndio hili neno, ujipime kulingana na huo ukweli na uthibitishe kama unaishi maisha ya kweli ama unajidanganya ukifuatilia ndoto na mapando ya wanadamu wanaojiita watumishi ila hali ni manabii wa uongo. Basi hao manabii wa uongo wamekuja na usemi mambo fulani. Baada ya wanadamu kumpuuza Mungu, wamepanga katiba zao, wamepanga mipango yao, makundi, kila kundi na mipango yake, na wameshikana kwamba mtu yoyote ambaye akubaliani nao, huyu ni muasi, ni nabii wa uongo, anampinga Mungu na hata anapaswa kuuawa. Usishangae siku zimeanza kuja ambapo wote watakaoshika hii hukumu ya kweli watachukiwa na watu wote kama alivyotabiri Kristo, na hata watauawa, na watakao kuua watafikiria wanamfanyia Mungu kazi. Ni kwa nini? Maana wamekubaliana nje ya kweli, na wewe mjumbe wa kweli unapoilete hii kweli, kama vile Kristo hakukubalika na akakaa ni kama ako peke yake isipokuwa wachache, ndivyo na wafuasi wake watakavyokuwa. Maana ananena, kama walinichukia watakuchukia, kama walinipenda watakupenda, kama walinikubali watakukubali. Walimkubali kweli? Kwa nini na wewe utarajie kukubalika? Hautakubalika, watakuchukia na watakutesa. Kwa sababu gani? Unawaambia ukweli, hukumu ya haki ambayo inawaonyesha mioyo yao kwamba ni waongo na wenye kuharibu. Watakuua kwa sababu hivyo. Kwa hiyo, baada ya wanadamu wameweka hukumu ya haki kando, na ndio hii inawaletea ambayo inawauma, wameanza kushtakiana. Tunaona katika maushirika ya wale wanaojiita makanisa ya Mungu kwamba sawa sawa na vile serikali za ulimwengu zimepangwa, na vivyo vivyo wamepanga mipango yao. Kuna rais, wafuasi, mpaka mtu wa chini kabisa, na wamepanga katiba ambayo inafuatwa na kila kundi, na kila katiba imepakwa maandiko hapa juu juu, lakini akili inayotumika hapo sio haya maandiko, ni mwanadamu mpango yake ya kuunga watu kando. Kwa jinsi gani? Hebu tusikie katika kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili sura yake ya pili. Ndugu zangu, Mwenye masikio na asikie, na anayetaka kuhesabiwa haki na Mungu na si wanadamu aisikize hii sauti, maana ni sauti ya Kristo ambaye peke yake ndiye Mwokozi, sauti ya Mungu ambaye peke yake ndiyo mpaji wa uhai. Anaonya kuhusu hawa watu wanaowapanga kwa serikali zao, akiwadanganya ni serikali za Mungu, wakiwa na nia gani? Sikiza Petro wa pili sura ya 2 na mstari wake wa 3. Tuanze mstari wa 2. Manabii wa uongo watakuja kama vile walivyokuja, na sasa hivi tunaongea, tusemi watakuja, tayari wamo duniani na mnashuhudia haya matendo yanayonenwa hapa wakiyaendeleza, na wengi wanafuata ubatili wao ama uasi wao, na kwa sababu yao hii njia ya kweli inatukanwa na kupuuzwa. Si tunaona nani vile madharau yale yanayofanyiwa jina la Kristo, na wengi wa walimwengu wanasema kama hii ndio Ukristo, kama hii ndio uungu, hao ni wasinzi, ni waizi, ni nini? Kwa sababu gani? Maana hawakutumwa na Mungu, wamekuja kwa ujanja, anasema, na kwa ajili yao njia ya kweli itatukana. Na katika tamaa zao, mstari wa 3, wanakunyang'anya kwa maneno ya uongo, wakikufanya biashara, ambao hukumu yao ilitabiriwa tangu hapo mwanzo. Wanafanya nini? Kwa njia ya ujanja wanakufanya biashara. Lete 1000 uombewe. Hebu mchange mumbariki mchungaji wenu. Ni wapi uliwahi kuona Kristo akiomba sadaka? Mungu anayekupa vitu vyote tumeona hategemei mikono ya mwanadamu ni kama amekosa chochote. Amekupa. Atakuomba sadaka kama wewe nani? Utamchangia kama wewe nani? Mungu amefanya mipango yake kupitia kwa wale wanaomwamini, si wale wafanyabiashara hawa waongo, kwa njia ya fungu la kumi itakayotolewa kwa hiari ya yule aliyeelewa ni nini kuunga mkono kazi ya Mungu. Hawa wanaokuomba sadaka ati kuna maombi spesheli kulingana na ile hela utakayotoa ni akina nani? Si fungu limesema, sio mimi. Basi ni hawa watu waliokuja wakapanga, maana wanafuatilia mfano sawa sawa na ule wa ulimwengu, ambao ulimwengu wa leo umejengwa juu ya misingi ya uasi. Walikataa amri za Mungu, maelekezo ya Mungu, wakijijengea ya kwao, wakifuata uongo wa kishetani kwamba wao ni kama miungu. Ndio sababu naona leo hakuna mtu anafanya bidii kufuata maandiko. Hakuna kiongozi wa dunia hii anafuata maandiko kupitisha hukumu. Kila taifa, kila kundi lina mipango yao ya ile hukumu yao wamepanga nje na hukumu ya Mungu. Sasa wewe na mimi, mtumishi wa Mungu anaye akija na huu hukumu, unasemekana wewe una hukumu na tunaambiwa usihukumu. Anatumia maandiko yale yale. Lakini kwa nini tusielewe? Wakati Mungu anahukumu, ni mimi na hukumu. Na mwisho mwisho, ikiwa hii ndiyo hukumu ambao kwa hiyo utahesabiwa haki na kwa hiyo utahesabiwa mwenye makosa. Sasa unanilaumu kwa nini? Si umulaumu muumba wako, maana alikuumba hivyo, ukadanganywa na shetani. Sasa anakufungua macho, utoke kwenye upofu, utoke kwenye giza, uje kwenye nuru. Kwa nini unanilaumu mimi? Si umulaumu muumba wako na ukatae neno lake, si neno la kwangu. Tangu nianze kuongea hapa, umesikia nikikwambia jambo lolote kunihusu? Umesikia nikikwambia jambo lolote la kunifuata mimi, kunisikiza mimi? Na kuambia msikize Mungu wako, msikiza sauti ya Mwokozi wako Yesu Kristo, umfuate, ukubali akuumbe kwa uwezo atakaokupa wa Roho wake Mtakatifu. Na ni hapo utakapomsikiza Sio mimi nitakuambia tushirikiane, sio mimi nitakuambia tuungane tuwe kundi. Yeye mwenyewe ndiye anayeunganisha wale ambao kila mtu mwanzo anashirikiana na yeye kama binafsi, na Baba na Mwana. Alafu hapo tukiwa ndani yake ndipo tunapokuwa na ushirika sisi kwa sisi. Ni kwa njia ya wakati kila mmoja amelishika hili neno peke yake. Sasa tunaona tabia ulimwenguni katika makundi haya yanayojiita wacha Mungu. Mimi Mwafrika ama mtu yoyote ni maskini sana. Mungu ametuma mjumbe wake tajiri, labda kutoka ng'ambo, ni mzungu. Akija hapa huyu mzungu ama mtu yoyote ni tajiri, mimi kwa sababu ananisaidia kwa pesa, badala ya kumuelewa kama mjumbe wa Mungu na kumtukuza Mungu aliyemtuma, nageukia huyu mtu, naanza kumtukuza kama ndiye Mungu wangu. Kwa hivyo naye pia akatai kwamba yeye si Mungu, anakubali huo utukufu na kuwa kiongozi wangu. Wamejipa jukumu hao matajiri kwamba kile atakachopitisha hiyo ndio hukumu na kila mtu anafuata. Na kwa sababu hao maskini nao hawamuoni Mungu aliyemtuma kuwasaidia, wanaona huyu mtu ambaye ni kiumbe sio muumba, nao kwa kuogopa kwamba atanyimwa msaada, anajikabidhi kwa huyu mtu. Kwa hivyo hata Mungu akimfunulia ukweli hataongea. Kwa nini? Anaogopa kunyimwa msaada wa kimwili. Hiyo kwake inakuwa nini? Hukumu ya Mungu, kama wewe unataka kusikiza, inasema katika Yeremia 17:5, Zaburi 146 mstari wake wa 4 hapo, amelaaniwa. Ni hukumu ya Mungu. Sasa utakubali hukumu ama utaendelea kuabudu wanadamu mkichangiana na kukubaliana, kuogopana, kuabudiana, Mungu akisaulika huko kando? Hukumu ya Mungu katika Yeremia na hapo pengine nasema, amelaaniwa aabudiaye mwanadamu kama Mungu wake. Kwa hivyo hapo Zaburi anaongeza kusema, kwa hivyo usitie tumaini yako ndani ya wafalme au matajiri ambao ndani yao hakuna msaada, maana unaona kwamba wao wanakufa tu kama wewe. Watakapokufa utabaki na Mungu gani? Utabaki na msaada gani? Kwa hivyo hukumu ya Mungu inakataza hicho mnachofanya, kuabudu mzungu, kuabudu tajiri na kukosesha ukweli wa Mungu. Wewe mtu mshirika, mjumbe wa Mungu aliye maskini, Mungu anapokufumulia kwamba upase hukumu ya haki na uwaonye watu wake, kwa sababu kuna tajiri unayemtegemea pale, hutakubali kumwambia ukweli, asikunyime hela, asikunyime msaada, unafunika ukweli wa Mungu. Hiyo inakukosesha tena na kuanza kufanya maovu zaidi. Maana Mungu anasema usiwe na miungu mingine isipokuwa yeye. Lakini huyo mtu amekuwa Mungu wako. Na usijitengenezee sanamu. Huyu mtu amekuwa sanamu yako. Hukumu ya Mungu inakataza hayo. Kisha nikikuambia hivi, unaniambia wewe unanihukumu. Unatumia kile kifungu cha usihukumu mwenzako. Sio mimi na kuhukumu. Ikiwa umekubali kuja ndani ya kanisa la Mungu, ni Mungu muumba wako anaopasa hukumu. Kumbuka kanisa la Mungu liko mbele ya kiti cha hukumu. Mungu anaendelea kulihukumu. Atakayesikiza hukumu ya Mungu na kutubu na kujiingiza kwenye hiyo pipeline inaitwa neno la Mungu, utaumbika hayo maisha, utafanana na Mungu na utaurithi uzima wa milele. Atakaye kataa, Kristo amesema vizuri sana, hili neno ndilo litakalo kuhukumu siku ya mwisho, maana ndiyo hukumu ya haki ya Mungu. Haya ni maelezo ya hukumu ya Mungu, na ndiyo sababu unaona tunajifunza Biblia tuelewe hukumu ya haki, tuweze kukaa ndani yake, tuhesabiwe haki mbele ya Mungu, sio mbele ya wanadamu. Lakini kama mambo yalivyo sasa hivi, kila mtu ako mbele ya mwenzake, tunahesabiana haki sisi kwa sisi. Hiyo sio hukumu ya haki, ni hukumu ya uongo itakaotupumbaza na mwisho mwisho tutaukosa uzima wa milele. Kwa upande wa matajiri nao, wewe unapoona wale uliotumwa kwao kuwa kama mtumishi wa Mungu, kuwahudumia kama malaika wa Mungu, wanapokusifu, wanapokutegemea, unafurahia kwa nini? Kwa nini usiwakumbushe kwamba wewe ni mjumbe, kwamba si wewe waliagizwa kukufuata wewe, ulitumwa uwageuze wamfuate Mungu? Ama hatumkumbuki Paulo alipotenda miujiza kule Efeso, walipotaka kumwabudu kama Mungu alivyosema katika Mitume 14 mstari wake wa 15, kwamba msifanye hivyo ndugu zangu, sisi ni wanadamu kama nyinyi tu, lakini ni wajumbe wa Mungu tuliyetumwa kuwakumbusha muumba wenu, ili muache kuabudu sanamu, mumugeukie Mungu aliyeumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Kwa nini amushikani na yule tunayewaelekeza kwake? Muwe vipofu muanze kutuabudu sisi? Msifanye hivyo. Kwa nini hiyo utajiri basi anayeona vipofu wa wanadamu wenzake aliyetumwa na Mungu kuwahudumia ili awasaidie kumfahamu Mungu katika upendo wake, kwa nini anakubali kuabudiwa? Maana yeye pia ni kipofu. Na wale mnaosema kiongozi wa kanisa sijui nini, wao na wao ni vipofu. Na kipofu akiongoza kipofu, Kristo alisema wote wanaishia wapi? Kwenye shimo, maana hakuna anayeona. Kwa nini huyu anakubali? Maana amejifanya kuwa Mungu na anajifanya kwamba yeye ndiye anapasa kuabudiwa. Hivyo badala kumtukuza Mungu, badala kumsifu Mungu, anachukua sifa na utukufu wa Mungu anajibandika yeye. Ole wako kama wewe ni mmoja wao, maana unatweza hukumu ya haki. Ndugu zangu, tusikubali mtu anayekuja kwetu akwambia, wakati anakuja kwako kwa neno la Mungu, mimi ni mjumbe. Ampokeaye mmoja wa wale naye watuma ananipokea mimi, Kristo anasema Mathayo 10:40. Na anayenipokea mimi anampokea yeye aliyenituma. Ukisema ninavyokuambia hivi mimi na kuhukumu na kulaani, basi kumbuka unamhukumu Kristo, na wewe ndio unayehukumu watu vibaya. Unawataja hawa wema kulingana vile watakusifu, hawa wabaya kulingana vile watakuonyesha wewe ni kipofu. Ukumbuke wewe ndiye unayetumikia hiyo kinyume cha hukumu ya haki, ukijifanya hakimu wewe mwenyewe. Umelaaniwa. Tubu. Ndugu zangu, hii ndiyo Mungu hakumaanisha unaposikia neno lake ambayo ndiyo kioo ya roho, kwa vile imeletwa na mwanadamu anakuhukumu. Hapana, ni mjumbe wa Mungu akikwambia funguka macho, wacha ujinga, fuatilia werevu. Akishafanya hivyo, iwe ni maskini, iwe ni tajiri, kazi yake imeishia hapo. Ni hukumu ya Mungu. Haitegemei utajiri, haitegemei umaskini, inategemea ukweli ambao ndio hiyo neno. Hivi vitu vingine, iwe ni vya umaskini, ni vya mwili ambao utapita. Iwe ni utajiri, ni vya mwili ambao utapita. Matajiri mnaonywa kwamba muwache kuweka imani yenu kwenye utajiri, maana mnaona hata walio tajiri wote wanaenda kuishia wapi? Kwenye kaburi. Na huo utajiri wanawaachia wengine. Maana tulizaliwa uchi na tutakufa uchi.
Huu utajiri ni wa kutumika na huu mwili ambao ni wa siku fupi, hauna budi kuharibika. Utakapoharibika na umeweka tumaini yako yote pale, si wewe umeharibika? Ndiyo sababu afuataye mambo ya kimwili anafuata kufa, maana huu mwili utakapokufa, kile ulichofuatilia kitapotea na wewe utapotea nacho. Lakini kwa sababu kusudi la Mungu la kutuumba ni katika huu mwili ni atuumbe zaidi katika roho ili tuje kuwa viumbe vya kiroho. Atakaye upuuza huu mwili ili aumbike kiroho ataufikia uzima. Amejenga juu ya mwamba, neno lidumuo milele, atadumu milele, maana ataumbika huo umilele. Ndiyo maana ya kumcha Mungu. Je, utaendelea kulaani wajumbe wa Mungu ukisema wanahukumu, wanalaani, ni wenye makosa? Utaendelea kujihesabia haki ukichukua kiti cha Mungu na kuanza kuhukumu na kulaani wanadamu wenzako? Mwenye masikio na asikie vile neno la Mungu linavyosema. Maana Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, anaendelea kupasa hukumu yake ambayo ndio huo ujumbe unaosikia. Na mimi kama mjumbe wake nimeketi mbele ya mlima Zayuni, mbele ya Mungu aliye hai, mbele ya malaika wasio na idadi, mbele ya Kristo aliye hakimu wa haki. Na ndiyo sababu na yanena yaliyo yake kama mjumbe wake kuendeleza hukumu yake kwa wale ambao wanahukumiwa na Mungu sasa. Sio wote watakaonielewa, ni wale tu ambao wamefungua macho, wanaoelewa huu hukumu wake, watakaonielewa na kufuatilia. Wewe ni mmoja wao. Fungua masikio, ukisikia hii sauti usifanye moyo mgumu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyo toka kwa Mungu iongezeke kwenu nyinyi nyote mlio mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, yaani kanisa lake. Nawapenda nyote, hadi wakati mwingine, kwaherini. Mungu awajalie wema wake.